What's up everybody? My name's Angel Rose na hii hapa ni Thinkers Update kutoka hapa hapa Thinkers TV. Leo tumeamua kutembelea kijiji chetu kimojawapo kinachopatikana jijini Tanga, kijiji cha Mwambani, kitongoji cha Mchukuuni. Huku leo tumekuja kuangalia tamaduni zetu za Kitanzania kwa sababu mimi ninavyojua kila sehemu na utamaduni wake. Wa Afrika kwa ujumla tuna utamaduni wetu. Yes, tumekuja kuangalia vitu mbalimbali hususani mambo ya kuchora, uchongaji, mavazi, yani vitu vyetu vya asili kabisa. Eneo kama mnavyoliona hapa ni ufukweni kabisa, kwa sababu bichi iko hapo tu, na eneo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi ni hilo hapo ambalo vijana wameamua kujikita katika sanaa za maonyesho, sanaa za uchoraji, uchongaji pamoja na mavazi ya kiasili kabisa yanayopatikana Afrika kwa ujumla. Yes, twende tukajionee. Mimi siyajui, lakini wewe unataka kujua zaidi. Twende tukajionee shughuli zao wanazozifanya, changamoto wanazopitia na vitu gani ambavyo wanapenda serikali iwafanyie ili waweze kufika mbali zaidi katika kuendeleza sanaa hizi za kiasili kabisa, ama naweza nikasema utamaduni wetu wa kiasili kabisa. Yes, my name's Angel Rose. Mambo vipi?
Mambo poa dada, habari yako?
Salama kabisa. Unaweza ukatuambia majina yako tukakufahamu?
Ndiyo kabisa. Na kwanza naitwa Matunda Kibai Abdalla. Kutokea Mchukuuni, Mwambani.
Hili ni sehemu la Mchukuuni na ni Mwambani pia, si ndio?
Ndiyo, hii ni sehemu ya Mchukuuni na ni Mwambani hapa.
Okay. Na nyie mnajishughulisha na nini hasa? Mnaweza mkatuambia kwa ufupi ili tukapata kuwajua na watazamaji pia wakajua kwa ujumla.
Sisi tunajishughulisha na sanaa, tunajishughulisha na sanaa za mikono, utamaduni, sanaa za ufundi na sanaa za jadi.
Sanaa za mikono,
Za ufundi na sanaa za jadi za asili.
sanaa za jadi ni za vipi hivi?
Sawa sawa. Sanaa ina matabaka matatu. Tabaka la kwanza, sanaa ilikuwa ni sanaa ya asili ya jadi. Ufundi wake ulikuwa hauna professional yoyote. Ilikuwa ni sanaa kama tunatumia sanaa za kulisishwa. Sasa hivi sanaa sio ya kulisishwa, sanaa sasa hivi imekuwa unaenda kusoma, unakuwa na sanaa ambayo yenye ufundi na professional na inakuwa kwenye biashara. Yeah.
Okay, na hiyo sanaa nyingine umesema ni sanaa ya nini?
Sanaa ya jadi.
Unaweza ukatuelezea pia watu wakapata kuifahamu?
Ndiyo kabisa. Sanaa imekuja kwenye mabadiliko mawili, baada ya kutoka kwenye traditional art kwenda kwenye modern art. Modern art sanaa imechanganyikwa. Tuna sanaa ya European na sanaa ya African. Yeah. Katika sanaa ya Afrika peke yake imejitenga kupitia sanaa ya jadi ambayo ni sanaa ya kulisishwa. Na tulikuwa tukifanya sanaa ile ilikuwa haina professional yoyote yani. Tunachonga tu kama mizimu yani. Yani tulikuwa tunaita spirit. Yeah. Sasa hivi tuna realistic ambayo imetawanyika kwenye matabaka yasiyopungua 7. Kuna dadaistic, kuna modern art, kuna impressionism, kuna abstract, kuna dadaistic, realistic, sanaa.
Kwa hiyo nyie zote mnafanya hizo
Tunafanya kuna revolution ambayo tunaita ni modern art.
modern art.
Yeah. Sanaa iliyochanganyikana na wasanii ambao wamefanya sanaa hiyo, revolution hiyo ilikuwa ni wasanii ambao walikuwa kama akina Picasso, Leonardo da Vinci, wakina Michelangelo, wakina kama wasanii wengine wengi ambao wako Italy huku ambao tulikuwa tukisema kama wakina Salvador Dali, wao ndio walifanya sanaa hii iende kwenye sanaa ya modern art.
Okay.
Kwa sababu sanaa yao ilikuwa ni ya impressionism na cubism. Tukisema cubism ni kama kitu ambacho kipo kwenye kimvuli, hakina sura wala hakina taswira yote, lakini ni sanaa. Lakini sasa hivi sanaa ya modern art tunaanza kwenye sanaa ambayo iko kwenye realistic, yani ile mfumo mzima ambao tumesoma anatomic study. Hiyo inaitwa sculpture school.
Okay, I say. Umenifungua akili kweli kweli. Kwa hiyo na hii sanaa ambayo mnaifanya ya vinyago, hii tunaita sanaa aina gani?
Sawa sawa kabisa. Sanaa hii ya vinyago ipo katika mfumo ule ule ambao kwenye modern art na traditional art. Na sanaa tunayofanya sasa hivi ya vinyago ipo kwenye style. Yeah. Na style tumeipata kwenye modern art. Kwamba ukishaweza realistic na unavunja realistic yako kuwa sanaa, kwa hiyo unatafuta style. Kwa hiyo tukapata makonde style zikawa kwenye tribal tofauti tofauti.
Okay, hapo nimekupata vizuri. Lakini pia nimeona kuna sanaa hapa ya uchoraji. Uchoraji hii nayo imekaaje hapo?
Pia uchoraji ulikuwa ni design hiyo hiyo hiyo. Maana mwanzo tulikuwa tunafanya uchoraji kama ni uchoraji wa kawaida kwenye realistic tu. Ikawa realistic sio sanaa ya kuuzika, kwa sababu sanaa imeingia kwenye ujasiriamali sasa hivi pia. Tukisema watu wanajitafutia njia zao za kula humo ikiwa ni sanaa. Sasa tunafanya style ambayo ile mteja wetu anapenda. Yeah. Kutokana na biashara na soko lilivyo.
Okay, lakini pia nimeona kuna sanaa ya ngoma hapa, hiyo nayo unaizungumziaje?
Hii katika sanaa ya ngoma tupo kwenye uburudishaji. Tunaburudisha tukiwa wenyewe tumechoka katika sanaa zetu za kiufundi, na ni kazi ngumu, tumia akili, umeona eh? Alafu baadaye tunafanya burudani. Kwa hiyo hata wapo tukiwa tukialikwa kwenye matamasha tofauti pia hatuwezi kufungua matamasha, I mean mpaka tufanye performance ambayo ya kukaribisha labda wageni rasmi kuja kuangalia maonyesho yetu na nini. Hiyo inakuwa ni burudani.
Okay, kwa hiyo kutokana na kazi hii ambayo mnaifanya hapa ni mnapata mialiko tofauti tofauti.
Inawezekana mialiko tofauti ikatokea kutokana na matamasha yaliyoandaliwa kiserikali labda, au wenyewe tukiomba tu tuwe na tamasha ambalo litakuwa tuna ujumbe tumeubeba kuhusiana na kazi zetu, na pia tunapata mialiko kwenye balozi tofauti tofauti kutokana na kazi zetu, kwa tunafanya maonyesho. Kutokana hususan na sanaa hii imetegemea sana katika soko lake kubwa pia la nje.
Okay.
Mambo ya utalii na nini. Sasa hivi tukizungumzia hilo kila mtu analijua kutokana na masuala ya corona. Kwa hiyo watalii si wengi sasa hivi na sanaa imekuwa na changamoto, lakini pia bado na uvumilivu. Tunaona kama ule mwanzo tulivyoanza. Mwanzo tulianza sanaa kabla hatujapata hilo soko. Tulikuwa tunafanya kama ulisishaji kama nilivyokuambia, na kama utamaduni, yani kama fani vile kujiburudisha labda baada ya kazi ngumu, kukutana wenyewe. Sasa hivi hiyo changamoto imetukuta, lakini tunaona imetuasili kwa muda mfupi tu, lakini pia bado tuna changamoto tunazo kama tunaanza ile sanaa mwanzo, kwa sababu tulianza sanaa tujaangalia soko. Na sasa hivi tuko kwenye sanaa tumeliona soko. Na pia tumeona soko kwamba linayumba vipi kutokana na wageni tukiwa hatuna. Sanaa ina changamoto yake pia. Tunaposema hilo soko pia sio kama tunauza, hata tukaenda kwenye maonyesho, shida sanaa zetu zione tu. Na pia zinafundisha kwamba kuna wakati sanaa inaonyesha wakati fulani na wakati fulani. Na sanaa pia ina message kwa hususa kwamba msanii anavyotengeneza sanaa yake, anavyochora, anavyochonga, hususa ile amebeba message yake kuonyesha jamii kwamba sanaa inaonyesha message kwamba itakuwa wakati gani na inaonyesha ni nini na ni nini.
Okay, mimi napenda kujua kitu kingine kwamba hile eneo ni la, mimi naona kama ni kijijini, kwa sababu ni kijiji cha Mwambani, kitongoji cha Mchukuuni. Kwa biashara kwa upande, kwa nini kwanza mlichagua sehemu hii hapa?
Susa sanaa na hichi kijiji hapa kidogo kimeleta uwiano na mvuto mzuri sana wa kuweza kutulia kwenye kijiji na kufanya sanaa, kwa sababu sanaa haitaki preparation kubwa kwanza ya watu kutokana na movement, labda ukae mjini utengeneze sanaa au ulifuate soko. Sanaa inatakiwa soko likufuate mwenyewe, kwa sababu ina vitu vingi vya construction ambacho unataka kutumia akili, utulivu, ili uweze kubuni hiyo sanaa. Kwa hiyo hapa ni mahala pake pazuri kabisa, na sanaa inahitaji kuwa na sehemu inalingana na mazingira yalivyo, kwamba sanaa ukichonga sanaa ya kuchonga mjini inaonekana huyu ni mfanya biashara kabisa na amejikita kwenye masoko ambayo yanahitaji kwamba kufanya biashara, lakini sisi tunafanya utamaduni. Ndio maana tumejikita hapa na mandhari yake yanaonyesha kwamba hata unaweza ukazunguruka ukapata kipande cha mti ukaanza kubuni kitu kidogo kidogo, kwa sababu material yetu sisi sio mengi ya kununua, ni material ambayo tunapata katika malighafi hizi ambazo za asili.